السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمدك ربي ونستعينك ونصلي على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابك ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bado tuko na kisa cha Ibn Adam, Qaabil na Habil. Sehemu yetu ya kwanza ya kisa tulimwacha Qaabil amemtishia nduguye kwamba atamua kwa kutoridhika na uamuzi uliotokea kuja moto kutoka mbinguni kuteketeza sadaka ya Habil, na sadaka yake imebaki pale pale. Amebaki ndani ya nafsi yake na machungu, hata akiona kwamba babake amechangia kwamba aliombea ile sadaka ya Qaabil ya Habil na akampendelea yani ndugu yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhi, basi kuanzia hapo Qaabil nafsi yake ikawa hairudi nyuma. Tawa'at lahu nafsuhu ay sawalat wa sahalat lahu nafsuhu al-amr, ikawa nafsi yake inamvuta katika lile yani yale maamuzi ya kuua, na nafsi yake inamwonyesha kwamba hilo ni jambo dogo, yani ni amrun sahl, si chochote, ni jambo ambalo waweza lifanya wewe. Ikawa Qaabil yatawaadu akhahu bilqatl, kila wakionana na ndugu yake anamtishia, anamwambia bana, usione mimi yale niliyosema nakwambia mzaha, mimi nitakuwa. Ikawa anapanga jambo hili kulihakikisha kwamba amelifanya. Wanavyotueleza ulama au ahlu tafsir ni kuwa kama tulivyoeleza kwamba Habil kana sahiba ghanam, kazi yake ilikuwa ni ya ufugaji. Dhata yawm min al-ayyam au dhata ashiya abtaa Habilu, imetokea Habil kwamba siku moja amechelewa, hakurudi yale masaa anayorudi kawaida. Babake Adam alayhi salam akaingiwa na wasiwasi, akamuuliza ndugu yake, aina Habil, ndugu yako Habil yuko wapi? Mbona mpaka saa hii, yani wakati kama huu hajafika? Qala wab'athtani alayhi ra'iyan, Qaabil akamwambia babake, kwani wewe umeniweka mimi ni mlinzi wake, mimi kumlinda Habil? Qala waihak idhhab fatlub akhak, akamwambia wewe yani usiwe muovu kiasi hicho, ubaya gani ulionao? Yani nafsi yako haina kheri, nenda umtafute Qaabil ni ndugu yako. Basi kwa kuwa ni amri ya babake aliondoka pale kwa nia kwamba anakwenda kumtafuta ndugu yake yuko wapi, lakini alipokuwa njiani akawa anazungumza na nafsi yake, akasema al-lailata aqtulu, yani leo mimi nitammaliza. Na Qaabil kweli alipokutana na ndugu yake akamwambia, mimi leo nimeamua kwamba hutarudi tena wewe, la aqtulannak, mimi nitakuua. Habil alipoona kwamba ndugu yake yale alikuwa anadhamiria hakuwa na mzaha na kweli ameamua kwamba atamuua, alijaribu kumpa nasaha, huenda ikawa pengine mawazo yale yatatoka kwenye nafsi yake. Akamwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, Ikiwa kweli wewe umeamua, umedhamiria kuniua mimi, ukinyosha mkono wako kwa lolote ambalo ni baya kuniua mimi, ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulak, mimi siwezi nyosha mkono wangu kukuua wala kukufanyia ubaya wowote ule, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Kisha Habil akamwambia ndugu yake, na anasema haya si kwamba mimi siwezi kupambana na wewe, siwezi vita, la, inni akhafu Allah rabbal alamin, kinachonizuia mimi kukufanyia shari au kukuua, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola aliyeumba ulimwengu huu. Mimi ninajua wazi anna lilqatili nar, kwamba yoyote anayeua mashukio yake ni moto, hakuna lingine ambalo lamsubiri isipokuwa ni moto tu. Hilo ndio ambalo mimi litanifanya nijizuie nafsi yangu na sitanyosha mkono wangu kwako. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, na lengo langu hasa, ikiwa wewe utaamua kuniua, basi utabeba dhambi zangu, wa ithmika, na utachanganya, tahammalta jarirata ma'siyatik, utachanganya na mzigo ya madhambi uliokuwa nayo tangu mwanzo. Ikiwa utaniua, ujue kwamba wewe utabeba dhambi la kumwaga damu yangu, na mimi sina hatia kwako, na tangu hapo una madhambi ambayo tayari uko nayo, basi utabeba mzigo huo. Fatakuna min ashabi nar, na ujue kwamba mwisho wako utakuwa ni mtu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na haya ndiyo malipo ya wauaji. Jazau dhalimin, yani yoyote anayeua kuwa ni kudhulumu, sababu unatoa uhai wa kiumbe ambaye wewe si haki kwako kumwaga damu yake. Kwa hivyo ukiniua mimi, wewe utakuwa umekwenda mahali pabaya, na Mwenyezi Mungu ameuandaa moto kwa watu kama wewe. Hapa Habil amejaribu kumpa nasaha ndugu yake, angalau akumbuke ule undugu ulioko baina yake, rahimun qawiya wa rabitatul matina, wametoka tumbo moja la mama Hawa, uhusiano ulio mkubwa sana. Akamwambia, mimi ni ndugu yako, kwa nini ufikie kudhamiria uovu wa kuniua? Lakini kwa kuwa nafsi yake ni chafu na imebeba hasad, matatizo yote ni kwamba Qabil nafsi yake imebeba hasadi iliyo kubwa kweli kweli, na kwa sababu ya hasadi alionayo masikio yake hata yameziba, hakuingii lolote la kheri, wala habadilishi msimamo wake. Vile alivyopanga ndivyo atakavyofanya. Hakuweza kujua kwamba kweli huyu ni ndugu yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqatalahu, na mwisho aliamua kweli akamua ndugu yake. Fa asbaha min alkhasirin, na akawa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Hapa Qur'ani inatuambia Qabil amekuwa miongoni mwa waliohasirika. Hasara ya Qabili haifanani na hasara ya mwingine yoyote. Khasira akhahu wa khasira akhiratahu. Qabil amepata hasara mara mbili. Hasara ya kwanza amempoteza ndugu yake. Wal akhu sanadun li akhihi wa aunun lahu, na ndugu ni msaada mkubwa sana. Mtu anapokuwa na ndugu ni sawa na mtu aliye na mikono miwili. Shair anasema akhaka akhaka fa inna man la akhan lahu kasa'in ila alhaija bighairi silah, mshike vizuri ndugu yako, umpende ndugu yako, uishi naye vizuri, kwa sababu ambaye hana ndugu kasa'in ila alhaija, ni sawa na anayekwenda vitani na hana silaha aliyobeba. Kwa hivyo hasara ya kwanza alimpoteza ndugu yake ambaye ni nguvu yake Na ni msaada wake mkubwa katika maisha yake. Hasara ya pili ni kubwa zaidi kuliko hiyo, khasira akhiratahu, amepoteza radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akhira yake hana maisha mazuri. Al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani ameeleza hasara aliyoipata huyu Qaabil. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akhrajahu Shaykhani wa ghayruhuma an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqtalu nafsun dhulman illa wa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun minha li'annahu awwal man sanna al-qatla. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Mas'ud anasema la tuqtalu nafsun dhulman, hauawi binadamu yoyote duniani kwa kudhulumiwa, illa wakana ala ibn Adam al-awwal, illa wakana ala ibn Adam al-awwal, isipokuwa yule mwanadamu wa kwanza, mtoto wa Adam wa kwanza, kiflun minha, ana sehemu ya dhambi la damu ile iliyomwagika. Sababu ni nini? Liannahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza aliyeanzisha dhambi la kuua. Mtu wa kwanza aliyemwaga damu katika ardhi ni huyu mtoto wa Adam ambaye ni Qaabil. Ikawa ameanzisha mfumo huu, na kwa kila aliyekuja kuua mwingine na yeye anapata dhambi hisa ile dhambi. Ni hasara iliyoje ndugu zangu Waislamu, kuanzia wakati huo wao walioishi mpaka leo watu wanauana, na mpaka kiyama anapata dhambi. Fa asbaha min alkhasirin. Na tena dhambi hili la kuwa aliliona kwamba ni dogo, lakini si dhambi dogo. Qaabil alipoamua kumua ndugu yake, irtakaba jarimatan min akbari aljaraim wa ashnaiha, amefanya dhambi katika madhambi ambayo ni makubwa na dhambi ovu sana. Tawaada Allahu murtakibaha bilghadab walla'nati waladhab alazim, Mwenyezi Mungu amemuhakikishia yoyote anayeua, kwanza hasira za Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yake na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado ana adhabu iliyo kubwa. Katika madhambi yaliyomchukiza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada shirki ni dhambi la kuua. Haya madhambi mawili yamefuatana, sihiri na shirki, kwa sababu sihiri na shirki lengo lake ni moja, ni kuua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema ijtanibu sab'a almubiqat, yaepukeni madhambi saba yanayomwangamiza mtu. Dhambi moja alqatlu, qatlu nafsi allati harrama Allahu qatlaha illa bilhaq. Mtu anapoua kupata msamaha wa Allah si rahisi hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-adamiyu bunyanu rabbi mal'unun man hadamahu. Al-adamiyu, mwanadamu, bunyanu rabbi ni jengo alilolisimamisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni jengo amelijenga Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Mal'unun, analaaniwa, man hadamahu, mwenye kuliporomosha jengo lile. Mwanadamu ambaye yeye amegharamika, ametumia mamilioni ya pesa, amejenga jumba lake, kisha wewe uje ulibomoe, anakuta kwamba ni sawa kwamba umemuua, yani umetoa uhai wake, na hayuko tayari, yuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea, yani ule uchungu huwa yuko nao. Basi Mtume anafananisha yule mwanadamu kuanzia tone lile limekaa katika uzao wa mama 40 yaum nutfa, 40 yaum alaqa, 40 yaum mudgha, kisha Mwenyezi Mungu anavivia roho, alafu wewe ujumue. Tone la manii limekaa siku 40, likabadilika likawa ni pande la damu, kisha likabadilika likawa ni pande la nyama. Miezi hii mitatu unapoifanyia hisab, alafu ongezeke na mwezi wa 4 kuwa yule mwanadamu unavishwa mifupa na nyama, inakuja Yani ni Mwenyezi Mungu anafanya kazi ya kumtengeneza mwanadamu, anayemuua amelivuruga lile jengo, kwa hivyo analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa swali linakuja, Qabil alimuua ndugu yake vipi? Kuna kauli nyingi za ulama. Kuna wengine wanasema qatalahu khanqan, Qabil alimuua ndugu yake khanqan, yani amembana pumzi zake kamuua. Ama wengine wanasema ightalahu fi an-nawm faqatalahu, alimvamia ikiwa amelala basi akamua. Ama riwaya nyingine aliyoizungumza Ibn Jurayj ambayo ni kauli iko katika tafsiri ya Baghawi, anasema lamma qasada Qabilu qatla Habil lam yakun yadri kaifa yaqtulu. Qabil alipoamua kumuua ndugu yake Habil alikuwa hajui au amue vipi, hajui kuua, hajui mbinu gani ataitumia. Fatamathala lahu Iblisu, hapa alijitokeza Iblis na kama ahadi yake kwamba atampoteza mwanadamu, atakitokomeza kizazi cha Adam, wengi atakwenda nao motoni. Iblisi hapa alianza ule uadui wake na uhasidi wa watoto wa Adam. Alijitokeza mbele ya Qabil, wa akhadha tayran fawadaa ra'sahu ala hajarin fashadakha ra'sahu bihajar. Riwaya Ibn Jurayj anasema Iblisi alikuja na ndege, akamweka ndege yule kichwa chake kwenye jiwe, akachukua jiwe lingine akamponda kichwa chake kamua. Wa Qabilu yanzuru ilayhi, wakati Iblisi anafanya hivi Qabil anaangalia. Fa'allamahu alqatla, kwa hivyo Iblisi akamfundisha Qabil namna ya kuua, kwamba wewe kama unataka kumuua huyu, njia rahisi, fanya hivi nilivyofanya mimi. Kwa hivyo Qabil alimuua kweli ndugu yake. Baada ya kumuua ndugu yake Qabil, kuna kauli za ulama kwamba tarakahu bil ara, alimwacha tu mahali pale pale alipomuua, hajui afanye nini, aende wapi. Faqasadathu sibaa, baada kuona mwili wa Habil, yani ulipouawa mwili wa Habil, wanyama walikuwa wanauvizia wanataka kula ule mwili wa Habil. Qabil ikabidi aingiwe na sikitiko tena, hajui afanye nini. Baadhi yao wanasema baada kumua, qaada yabki inda ra'sihi, aliketi akawa analia kichwani mwa ndugu yake Habil. Shetani ashamdanganya, ameua. Baadaye amebaki yeye sasa hasara, hajui la kufanya. Ikawa wanyama na baadhi ya ndege wanataka kuvamia mwili wa Habil, fahamalahu. Moja katika riwayat ikawa ameamua kubeba ule mwili wa Habil. Na kama tunavyoelewa, mwanadamu anapokufa mwili wake huwa mzito kweli kweli, tena baada yake mwili wake hubadilika, akawa hali nyingine ambayo si ya kawaida, ikawa ni dhiki kweli kweli, tabu. Allah anasema alijuta sana huyu Qabil. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake walikuja, ba'atha Allahu ghurabain faqtatala. Mwenyezi Mungu katika leo anasema walikuja ghurabu wawili, kurabu wawili, faqtatala, wakapigana. Faqatala ahaduhuma sahibahu, mmoja akamuua mwenzake. Kisha baadaye faja'ala yahfuru fil ardi, akaanza kuchimba katika ardhi, bimilqarihi wa birijlai, akawa anachimba kwa mdomo wake na miguu yake, hata makkana lahu alhufrata, mpaka akaona sasa hapa ni yani inatoshea. Alimchukua yule mwenzake, thumma alqahu fiha, akaweka mwili wake ndani ya lile shimo alilochimba. Wa Qabilu qa'idun yanzuru ilayhima, yanzuru ilayhi, kawa Qabil yuko pale anaangalia, akaona hali ile alivyofanya yule ghurab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqal, Ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwariya sawata akhi. Sema angalia ole wangu, yani namna gani mimi ambaye nina akili, mwanadamu mwenye akili, nimeshindwa kufanya alivyofanya huyu kurabu huyu, namna alivyo ustiri ule mwili wake. Asema na mimi kwa nini nisifanye mfano wake nikastiri mwili wa ndugu yangu? Fa asbaha min an-nadimin, akawa ni mwenye kujuta sana Qabil kwa haya aliyoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta ndege huyu akamfundisha Qabil namna kustiri ule mwili. Qabil ilikuwa hajui, lianna Habila awwalu mayitin ala wajhi al-ard min abnai Adam. Habili ndio maiti wa kwanza ameuawa katika ardhi, katika watoto wa Adam, ndiye kiumbe wa kwanza. Ikawa kwa Qabil ni tabu kujua afanye nini. Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha namna kustiri ule mwili. Alafu Ibn Abbas ameeleza riwaya, in sahhat riwaya, anna Iblisa jaa ila Hawa musri'an. Ibn Abbas anataja riwaya, na hizi riwaya tunazieleza si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno yapo ndani ya vitabu vya ahlu tafsir. Kwa hivyo kuna khilafu ya riwayati mbalimbali, muhimu ni kile kisa na malengo ambayo yamo kwenye kisa. Ibn Abbas anasema baada ya tukio la kuuawa Habil, shetani ashafaulu, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, amefaulu, amemwelekeza Qabil akamuua ndugu yake. Sasa baada ya hapo amekimbia haraka kwa mamake, amekuja kwa Hawa. Faqala inna Qabila qatala Habil, akaambia una habari mwanao Qabil amemuua kakake Habil. Qalat ummuna Hawa waihak ayu shay'in yakunu alqatlu. Mama Hawa akashtuka sana, akaambia maneno gani unaokuja nayo kwangu? Nini maana kwamba Qabil amemuua Habil? Nini kuua? Mama Hawa hana habari. Iblisi akamwambia la yaakulu wala yashrabu wala yataharak, amwambia mwanao Habil hayuko hai tena, hawezi kula, hawezi kunwa, wala hafanyi lolote, yani hana uhai. Dhalika almaut, akamwambia ndio maana ya kufa. Kwa hivyo mwanao Habil ameuawa na Qabil. Mama Hawa faja'alat tasihu hatta dakhala alaiha Adam. Mama Hawa hapa akaanza kilio, kelele na kulia mpaka alikuja mumewe Adam alayhi salam. Alipoingia pale akamuuliza, malaki, kuna nini? Walizwa na nini? Kumetokea nini? Falam tukallimhu, mama Hawa hakuna analozungumza. Farajaa ilaiha marratain falam tukallimhu, amemuuliza mara ya pili hazungumzi, mara ya tatu hazungumzi. Adam akasinywa na hali ile, akaudhika Adam. Qala alayki sayha wa ala banatik, amwambia basi utabaki na kelele hizo zako na kilio chako na wanao. Wa ana wa baniya minha baraa, na mimi na wanangu hatujui tatizo hilo, yani tabia hiyo utabaki nayo peke yako, mimi na wanangu hatufanyi ujinga huo unaoendelea. Hapa kwa lafdh kauli ya Adam, yani kwa zile hasira ni kama namna kumwapiza yule mama kwamba basi na wewe utabaki hivyo hivyo. Na kweli ikawa ni tabia, mwanamke anapopata habari ya msiba basi yeye ni kelele pale pale, ni kilio na maneno mengi atakayozungumza, tofauti na mwanamume. Ukimpa habari anaipokea ile habari kwa namna iliyo nzuri, basi anazungumza maneno tu yale ambayo yanafaa kuzungumza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hapa Qabil baada ya kuwa amemuua ndugu yake, kwake imekuwa ni msiba mkubwa hata kuliko msiba wa wazazi wake na ndugu zake, kwa sababu yeye atakwenda kwa nani? Atakuwa mgeni wa nani? Kurudi kwa babake haiwezekani, itakuwa tabu. Kauli za ulama wanasema Qabil alivyoamua, haraba ila ardhi Adan. Kuna kauli mbili za ulama, wanasema aliamua kukimbia sehemu nyingine mbali kabisa. Wengine wanasema alienda ardhi ya Adan, ardhi ya Yaman. Wengine wanasema alielekea sehemu ya Iraq kukimbia vita vya babake, itakuwaje amemuulia mwanawe. Akaamua kwenda kuishi kule. Qabil akaanza maisha yake kando. Sheitan akamfuata baadaye Qabil akamwambia, innama tuqbila qurbanu akhika liannahu kana ya'budu an-nar, wacha nikupe siri kwamba ndugu yako sababu alikubaliwa sadaka yake akawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu yeye alikuwa akiabudu moto. Fansib anta aidan an-nar takunu laka wa liaqibik, na wewe ukitaka mafanikio na uwe utakubaliwa mambo yako, na wewe uwe na moto wako unauabudu, moto ule itakuwa ni wako na kizazi chako. Qabil fakana awwalu man abada an-nara ala wajhi al-ard. Kwa hiyo Qabil akawa ndiye wa mwanzo, mtu wa kwanza kuabudu moto katika ardhi, yani ndiye aliyekwenda kinyume na msimamo wa babake, na kizazi kilichofuata ikawa kitakwenda mkondo mwingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.